Huo uongo umetoka wapi? Na hivi ndivyo maisha yetu mengi yanaendeshwa kwa uongo. Nisikilize watu wa Mungu, nisikilizeni watu wa Mungu. Maisha yetu mengi yanaendeshwa kwa uongo. Uongo ni silaha kubwa ya kishetani ya kuwapiga watu na hofu na mashaka, ili wasiwe na imani, wasije wakafanikiwa. Narudia tena, unisikilize. Uongo ni silaha kubwa ya shetani, na uongo wake hauji kama uongo, unakuja na uthibitisho kama ni ukweli, lakini ni uongo. Haleluya! Ndiyo maana ili ushinde uongo wa shetani, hautaushinda hivi hivi, utaushinda kwa kuamini ukweli. Ukweli gani? Kwa kuamini neno la Mungu, kuamini kile Mungu amesema ya kwamba ndivyo kilivyo, ndivyo maisha yako yalivyo, ndivyo Mungu alivyosema, ndivyo ulivyo. Sema amen kama unanielewa. Nasema hivi, uongo wa shetani hauji kama wa kawaida wa kibinadamu. Uongo wa shetani umesukwa kisawasawa, unakuja mpaka na evidence kukuonyesha kwamba kitu ni kweli, lakini kwa kweli ni uongo. Ili uweze kushinda uongo wa shetani, kwa sababu kuna watu mnanitazama sasa hivi, maisha yenu yanaendeshwa kwa uongo. Umejaa hofu, umejaa mashaka, umekonda, una msongo wa mawazo, unalia hapo ulipo kwa sababu umedanganywa na shetani. Amekudanganya, na staili ambayo ametumia kudanganya ni staili ambayo imekuja kama ukweli. Umepimwa, umeambiwa huwezi kuzaa. Umepimwa, umeambiwa wewe huwezi kufanikiwa, huwezi kuwa na afya. Umepimwa, umeambiwa wewe ni mgonjwa. Haleluya! Umeambiwa huwezi kufanikiwa. Umeambiwa hiki, umeambiwa kile, umeambiwa kila namna, na umeamini. Ndiyo maana maisha yako yako hivyo, kwa sababu maisha yote ya mtu ni matokeo ya imani yake. Life is faith. Life is faith. Haleluya. Maisha yoyote unayoishi ni imani ulio nayo. Vile unaishi ni matokeo unavyoamini, ni matokeo ya kile ambacho umekiamini. Halo watu wa Mungu, mnanipata vyema bila shaka. Kwa hiyo maisha ya watu wengi yanaendeshwa kwa uongo, kwa sababu andika hapo, uongo ni silaha hatari ya shetani ya kuwapiga watu na hofu na mashaka ili wasiamini kile Mungu anasema. Uongo ni silaha kubwa ya shetani kubadilisha mitazamo ya watu kuhusu maisha yao wenyewe, kuhusu ndoa zao, kuhusu afya zao, kuhusu hatima zao, haleluya, kuhusu watoto wao. Uongo ni silaha kubwa ya shetani kuwatoa watu kwenye dira ya kuamini kile Mungu amesema. Na watu wengi mnanisikia sasa hivi, mnanifuatilia, mnaniangalia sasa hivi, maisha yako mengi, 90% yanaendeshwa kwa uongo wa shetani ambao we mwenyewe umechagua kuamini. Oh my Jesus. Nataka nikuambie ninavyoongea hivi, ili neno inakuja kwako na power, iko na nguvu, iko na pumzi ya Mungu. Unaponisikia sasa hivi, nataka nikwambie kuna giza linakimbia, kuna mapepo yanaachia akili yako sasa hivi, kuna mashetani yanakimbia, kuna misongo ya mawazo yanakimbia, kuna hofu zinakimbia. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Oh my God, oh my God. Silaha kubwa ya Mungu ni kweli, ambayo neno la Mungu, na silaha kubwa ya shetani ni uongo. Kuna mambo mengi ambayo unayaamini sasa hivi ambayo ni uongo mtupu, mengi sana, mengi sana. Na namna ambavyo shetani anatengeneza uongo wake ni namna ambavyo unaweza ukaamini ni ukweli. Unaweza ukaamini ni ukweli kwa sababu anautengenezea na evidence fulani, yani ushahidi fulani, ili uweze kuamini ya kwamba hii kitu ni ukweli kuhusu mimi. Amen. Tuko sawa? Okay. Lengo lake ya kutoe kwenye dira ya kuamini kweli. Sasa Bible inasema mtaijua kweli, na hiyo kweli uliyoijua ndiyo itakuweka huru. Kitakacho kuweka huru ni kweli, na kweli ulioijua. Nakuja tena pamoja, nakuja nakuja makapradimasha. Napoendelea kuongea nawe sasa hivi, Na kuombea unatenganishwa na kila uongo na kila giza, laana ambazo zimekufuatilia toka asili, kutoka huko nyuma ulikotokea, kwenye family, kwenye ukoo, unatenganishwa kwenye historia yako. Urithi wowote mbaya uliopokea, urithi wa laana, urithi wa magonjwa, urithi wa vifungo, huo ni uongo na ukemea kwa jina la Yesu aliye ukuachie. Kwa sababu wewe umepokea maisha mapya, umekuwa mrithi wa Mungu pamoja na Kristo. Wewe umerithi baraka za Mungu, umerithi uzima wa Mungu, umerithi afya, umerithi mamlaka, umerithi nguvu. Huo uongo ambao shetani anaendelea kuleta kwenye maisha yako, anakukamata. Umerithi laana, vifungo, magonjwa, kutokufanikiwa. Huo ni uongo, tunaukemea kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen kama unaamini. Sema amen kama unaamini kwa jina la Yesu aliye hai. Thank you Holy Spirit. Nakuja tena kwenye Yohana 8:32. Kama unanipata sema na kuelewa mtumishi wa Mungu. Na kama unaona kipindi kinakubariki, usiache kushare kipindi hiki na watu wengine. Share na familia yako, ndugu zako, marafiki, watumie linki, amen, watumie linki ya channel ya YouTube. Amen, ili waweze kufuatilia, waweze kubarikiwa pamoja. Haleluya. Haleluya, haleluya. Tumia wana maombi wenzako, amen, wana fellowship wenzako, amen, washuhudie. Watu wengi ni wagumu wa kushuhudia, washuhudie. Amen, washuhudie. Haleluya. Ya kwamba kuna kipindi kinapanda hewani, kinapanda hewani saa 3 usiku, washuhudie. Na Mungu atakubariki sana. Thank you Holy Spirit. Thank you Jesus. Okay, nimesema Maombolezo sura ya 3. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 37. Haleluya. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 37. Haleluya. Wangapi unabarikiwa, unabarikiwa, unabarikiwa. Oh my God. Je, unaweza ukaiamini haya mambo tunasema? Unaweza ukaamua kuamini? Amua kuamini. Amua kuamini kweli. Amua kuamini kweli. Amua kuamini kweli. Hebu ni comment hapo chini, andika ninaamua kuamini ukweli, ninakataa kuamini uongo. Ninaamua kuamini ukweli ulio kwenye neno la Mungu kuhusu mimi, nakataa kuamini uongo. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you Holy Spirit. Maisha yako ni matokeo unachokiamini. Kuna wakati fulani nishawahi kuambia kuna ndugu zangu fulani wa Masai walishawahi kunieleza kitu kimoja ambacho kilikuwa cha ajabu sana, kilinifikirisha sana. Walishawahi kunifundisha kitu wa Masai. Kama kuna Wamasai hapo mnanifuatilia, mnaweza mkanieleza vizuri kuhusu hilo. Lakini wazee walinieleza, wazee wa Kimasai walinieleza. Wakaniambia kwamba kuna namna ambavyo wanafundisha vijana wao ili kuwatengenezea mazingira ya ujasiri na kutokuogopa na kufukuza hofu. Wale mzee wakaniambia kuna namna ambavyo wanafundisha vijana, najua wale Masai wana rika zao, wanaanza kutrain vijana wao tangu wakiwa wadogo. Amen. Yes, wakaniambia kwamba huwa wanamfundisha kijana wa Kimasai kutokuogopa kifo. Na staili ambayo wanafundisha kutokuogopa kifo, wanawaambia kwamba moyo uko ndani sana, moyo wako uko ndani sana, uko ndani sana. Amen. Kwa hiyo wakaniambia wanawafundisha waweze kuelewa kwamba mpaka mtu aje kutoa roho yako au kitu kije kutoa roho yako, kama ni simba, kama ni mnyama, kama ni mtu unapambana naye, wanafundisha kwamba moyo wako uko ndani sana. Yani moyo wako sio kama kidole ambacho mtu akakata hivi kikadondoka chini. Haleluya. Moyo wako sio kama jicho mtu akapiga tu hivi likapasuka. Haleluya. Moyo wako sio ngozi mtu anaweza kachana hivi. Kwa hiyo wanafundisha kwamba moyo wako uko ndani, umejificha huku ndani, alafu huko juu umezungukwa, umezungukwa, unaona kabisa kuna nyama ziko pale juu, kuna mifupa, kuna nini. Kwa hiyo moyo umefichwa somewhere ndani. Haleluya. Na of course ni ukweli, ni ukweli. Amen. Umefichwa ndani. Alafu wanaambia mpaka mtu aje atoe roho yako, akupiga, akupasue mpaka ingie ndani, aguse roho yako itoke, sio kitu cha kawaida, sio kitu chepesi. Umesikia kitu? Walinifikirisha sana. Nasema hata kama ni mnyama anakuja kurarua, mpaka aje akurarue mpaka aingie ndani, aguse moyo wako ili ufe, sio kitu chepesi. Kwa hiyo unapona kijana wa Kimasai, amen, anakuwa anajiamini kweli kweli.
Amen. Wako na ujasiri kweli kweli kwa sababu ya kile ambacho wanakiamini kuhusu wao. Haleluya. Na mimi nilipenda sana ile mafundisho sema okay, kitu muhimu sana. Kama tungekuwa watu wanatengenezwa hivyo, siku wanaogopa ni maisha. Haleluya. Kwa kijana na kijana yuko jasiri, anatembea porini peke yake, anachunga peke yake, anafanya kazi zake peke yake, wala haogopi chochote. Anaamini hawezi kufa kirahisi. Oh my God, oh my Lord. Sasa kuna mtu ananisikia sasa hivi unaogopa mpaka ukilala usiku unaamini unaweza kufa usiku. Kivipi sasa kwa mfano? Kuna mtu sasa hivi unanitazama sasa hivi unaogopa hata sasa hivi unaogopa ni kwa sababu tu leo unaongea na wewe ndio utalala usiku leo. Ila kuna mwingine sasa hivi unaogopa kwa sababu unaamini ya kwamba unaweza kufa saa yote. Haleluya. Yaani kuna mtu hapo ukitembea hata barabarani unaamini unaweza kufa, unaweza akadondoka nikafa. Why? Wakati Yesu anasema nalikuja muwe na maisha kisha mwanao tele. Bible anasema tazama nilikuwa nimekufa sasa niko hai. Ufunuo anamwambia Yohana Yesu Kristo, nalikuwa nimekufa sasa niko hai na nimeshika funguo za mauti na kuzimu. Haleluya. Sasa kwa nini uogope hivyo? Kwa nini umwepesi wa kuogopa hivyo? Unaona, unaogopa kwa sababu ya kitu ambacho umefundishwa. Yamkini umeamini sana kwenye kufa kuliko kuishi. Unaamini sana kwenye laana kuliko baraka. Unaamini sana kwenye kushindwa kuliko kushinda. Unaamini sana kwenye kutokufanikiwa kuliko kufanikiwa. Unaamini sana kwenye umaskini kuliko utajiri. Na kwa nini unaamini? Kwa sababu ni matokeo ya ulichojifunza, ulichosikia, ulichoambiwa, ulichoelekezwa, ulichoona, ulichogusa. Miaka yote ya maisha yako imetengeneza mentality, mtazamo fulani ambao umetengeneza imani fulani. Kwa hiyo vyovyote unaishi ni matokeo ya vile unaamini. Vyovyote unaishi ni matokeo ya vile unaamini. Malika paradama zavridama osha tatatata parabarabara sherie. Kuna mtu anaamini kabisa nikilala usiku naweza nisiamke. Kwa hiyo analala anaogopa namna hii. Kuna mtu sasa hivi ukiota tu mchawi anakuja kukaba usiku, unaamini naweza nikafa. Kuna mtu ukiota usiku unakula, unalishwa kitu, ukala, unaamka sasa, oh, naweza tumbo linaniuma, naweza nikafa saa yote. Umeishi maisha ya hofu kwa sababu umeamini katika uongo kuliko ukweli. Haleluya. But Bible inasema Mungu ameingiza maisha ndani mwetu na ni maisha ya milele. Maisha ya milele. It is life beyond death. Maisha yaliyo zaidi ya kifo. Haleluya. Ndio maana Yesu akasema kwenye Yohana sura ya 8, sura ya 11. Yohana anasema Yesu, Yohana 8:11 anasema mtu yeyote aniaminie hatokufa kabisa hata milele. Alafu akasema ajapokufa atakuwa naishi. It is life beyond death. Hakuna kifo inaweza kucorrupt ya maisha tuliyopokea. Je, unaamini katika nini? Hakuna kifo inaweza kuharibu maisha tuliyopokea. It is life beyond death. Oh my God, sio wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Shapari ya raba. Oh, shatetetetetete. Anasema Yohana 11 mstari wa 25, Yesu anasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa naishi. Kwa hiyo hakuna kufa tena. Ajapokufa atakuwa naishi. Nini maana yake? Nini maana yake mtu kafa alafu anaishi? Ina maana no more death. Hakuna mauti tena. Yeyote anayemwamini Yesu hakuna mauti tena. Analala, anatokea mbinguni. Huwa nawafundisha mara nyingi sana. Yaani wewe kile ambacho tunasema umekufa. Ndio maana Yesu wakati anaishi alikataa kusema mtu amekufa, alikuwa anasema amelala. Si unajua hata Lazaro huyu amekaa siku 4 kaburini kwenye hii sura 11 kitabu cha Yohana. Yesu anakataa kusema kafa huyo, anasema amelala, twende tukamwamshe, amelala, amelala, amelala. Kwa Yesu alikuwa anatumia msemo wa amelala kwa sababu amekuja kukonka mauti. Haleluya. Ameleta maisha yaliyo zaidi ya mauti. Ndio maana anasema mtu akiniamini ajapokufa atakuwa anaishi. Nini maana yake? Mtu anayemwamini Yesu aliyepokea maisha haya, huyu mtu hata wakisema amekufa sasa hivi, kwa kweli mwili wake ndo umekufa, lakini yeye ametokea upande wa pili, yuko mbinguni anakula raha. Tuko sawa? Yuko upande wa pili, yuko paradiso. Haleluya. Huyu mtu hajafa, ni mwili wake tu umetoka kwenye roho yake, umeachia roho yake iende kwenye maisha yake mengine. Life beyond death.
Oh my God, haya ndio maisha tuliyopokea. Alafu anamalizia anasema, naye mstari wa 26, naye kila aishie na kuniamini ajapokufa kabisa, anasema hatokufa kabisa hata milele. Anasema aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Sasa Yesu anafafanua kile alichosema mstari wa 25 ya kwamba hata akifa atakuwa anaishi. Alafu anafafanua zaidi, hata kufa kabisa hata milele. Alafu anasema, je, unaiamini haya? Ndio Yesu anauliza hivyo, je, unasadiki haya? Oh my Jesus my Lord. Alafu kuna mtu mmoja sasa hivi umeokoka, kila siku unaomba, unafunga, alafu unaamini kwamba unaweza ukalala unaogopa kufa, unatetemeka hivi. Yeah. Unaogopa kusafiri kwenda kwenye biashara, unaogopa ajali barabarani. Uone kuna shida mahali hapo. Ndio maana Yesu aliuliza, je, wewe unayaamini hayo? Kwa sababu watu wengi hawaamini. Hawaamini kwa sababu wameamini uongo kuliko ukweli. Shetani anawatishia na mauti, ajali, wakigeuka huko nasikia habari za ajali, habari za misiba, magonjwa, kile kile kile. Kwa hiyo mtu anaishi maisha ya hofu sana na woga. Alitakiwa safiri atoke Dar es Salaam aende Morogoro achukue bidhaa auze Dar es Salaam apate hela, anaogopa kusafiri. Hey, mimi ni usafiri kila siku. Nisafiri kila siku. Amepata kazi ya udereva ya kusafiri kwenda kila siku, anaogopa. Mzee, ajali kila siku. Unaona sasa? Unaona sasa? Mwisho wa siku unaisha maisha magumu wakati fursa zimekufungukia. Kwa nini? Hofu, mashaka. Oh my Jesus, hofu. Kwa nini? Kwa sababu umeamini uongo sana kuliko ukweli. Yesu anasema yeyote aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Anasema na akatafsiri zaidi mstari wa 26, na hata kufa hata milele. We are living eternally, tunaishi milele. Haleluya! Hatuishi milele kwa sababu hatuishi milele, tunaishi milele kwa sababu tumepokea maisha ya milele. Je, unaamini hayo? Na mimi nikuulize wewe kama Yesu alivyouliza kina Martha na Mariamu, je, wewe unaamini? Je, wewe unaamini? Niandikie kama unaamini. Je, wewe unaamini? Je, wewe unaamini? Tumepokea maisha yasiyopigwa na magonjwa, yasiyopigwa na mauti, yasiyopigwa na nini, yasiyopigwa na umaskini. This is a life beyond death. Haleluya! Je, wewe unaamini hayo? Nikuulize, wewe unaamini hayo? My God, my Lord, my God, my Lord. Rakaplalima raplaliba japlete. Anasema Maombolezo 3:37, anasema ni nani asemaye neno nalo likafanyika ikiwa Bwana hakuliagiza?